Lugha yao ikoje?
Tuko vizuri. Iko sawa.
Yule nesi mkali yule anaitwa nani?
Hapana, hamna nesi.
Ah, daktari mwingine kweli, lakini mnaridhishwa na angalau huduma zilizopo?
Tunaridhishwa kwa kweli, wanatuhudumia
Maanake daktari mkuu anasema kuna mapungufu ya majengo, wodi hazitoshi, hilo ni la kwetu, lakini angalau huduma iliyopo kwa sasa je, mnaionaje?
Tuko vizuri, ila tunaomba huduma ndio kama mnavyosema, kama wanavyosema madaktari, iendelee hivyo, yani waongeze kama walivyosema, lakini huduma tunahudumiwa vizuri.
Vizuri sana. Basi ngoja tupite tuone wodi ya kina mama, tuone na wodi pia wanaume na watoto. Alafu
Ninawashukuru sana madokta wa hapa na madawa yote yalikuwa yanapatikana hapa. Wakisema changamoto ya dawa kwamba labda madawa hamna kwa muda fulani, ni kwa muda mfupi tu, lakini kifupi ni kwamba nimefanywa operesheni hapa hapa, madokta wameshirikiana hapa, wamenifanyia operesheni kubwa tena kubwa sana, ambayo ya kutoa kizazi, ambayo zamani ilikuwa ni kila kitu ni wapi?
Ifakara.
Ifakara.
Kwa unalipa nauli yako wewe, wa kukuuguza, ubebe vyakula, kwa ilikuwa gharama kubwa, bora hapa.
Unalipa nauli, kila kitu. Wananchi, mtu atakaposema kwamba mimi sijapata dawa ni kwa muda mfupi, tofauti na zamani. Changamoto kama hii lazima ifanye nini? Itokee. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, madokta hapa wanashirikiana kwa hali na juu, hali ya chini na juu, kusema kweli mpaka sasa hivi operation yangu ina miezi 5 tu. Ile ilikuwa inatumia ni kama Ifakara ingekuwa ni gharama kubwa sana. Tunashukuru kwa hilo, ila tuongezee madokta mabingwa hapa.
Nitampigia simu Waziri Ummy, kati ya mgao wa ambulance zinazokuja moja lazima iletwe hapa, bora apunguze maeneo mengine ailete hapa. Hatuwezi kuwafanya wananchi mwanze kuuza mashamba na ambaye mwingine alikuwa anauza figo ili apate fedha mpeleke angalau mdogo wake kwa kukodi gari la ambulance linalofanyia biashara kwa shilingi 800,000 kwenda Morogoro. Lazima tutawahudumia. Katibu mkuu, na wewe pia ukiona mgao umeshafika pale, na kuna magari yanakuja hivi karibuni, gari moja lije Ifakara pia. Tutaendelea kuhudumia hapa. Lakini juzi nilikuwa nazungumza na watumishi wa halmashauri, mapato ya fedha za ndani hayatumiki vizuri. Hizi kodi zinazochukuliwa huku na kukusanywa ili zipange mipango hazitumiki vizuri. Tumeona watu wanadukua kwenye mfumo, wanakusanya fedha hazipeleki benki, wanazila tu. Serikali hii iko makini na mapato, na ndio kwa sababu sasa tunajenga miradi mingi mikubwa ya kati na midogo, na fedha hii mnaoipokea, mnaoitoa nyie, tunaikusanya, tunairudisha tena kwa ajili ya kujenga miradi. Hiyo miradi yote mnaoisikia inatokana na kodi zenu. Sasa yeyote anayetaka kutafuta fedha hapa ya kodi hii alafu anaila yeye baada ya kuileta kati alafu tuirudishe kwa mradi.